Hata Waswahili wanasema asiyekujua hakuthamini, kwa maana ya kwamba mtu asiyekujua hawezi akakuweka nafasi yako stahiki. Ndio maana inapotokea sometimes watu kusigana, utauliza unijui wewe, unijui? Kumbe inawezekana wewe unanikosea adabu kwa sababu mimi unijui. Na hiyo ndio ilivyo leo. Watu wasingekuwa wakiambiwa nendeni mkaswali wakakaidi kuswali. Leo watu hawaswali kwa sababu hawamjui Mungu tu. Sasa hawezi kumthamini. Moja katika makosa yetu sisi watu wa mawaidha, tunawaambia watu swalini, fungeni, mursalina mishipa inamtoka, changieni sadaka. Watu hawachangi, hawaswali kwa sababu tu hawamjui huyo wa kumchangia. Usile rushwa. Mtu anakula rushwa kwa sababu baina ya njaa inayompelekea kula rushwa na Mungu anayekataza rushwa, yeye anajua vizuri njaa. Kwa hiyo anaogopa zaidi ni njaa anayojua kuliko Mungu asomjua ambaye ndio anamkataza kula rushwa. Ndio utakuta mtu anaiba, anakula rushwa, wengine wanajiuza, wengine wanajiweka bondi, yote makosa. Ukitaka uwapate watu, waelezee Mungu na uwezo wake, wapate kumwabudu, wapate kumjua.